Na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili. Na Mufti amesema jahili maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hawa walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine. Wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema. Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathmini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie, watoto wanapotea. Serikali iangalie, watoto wanaharibika. Serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania. Haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo. Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza.
Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimuona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndio mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba naotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika. Tutafikia kule kule kwenye taifa ambalo tunaliimba. Tukifika siku za usoni taifa litakuwa, tutafika tusipochukua hatua. Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua. La pili niliomba kwenye risala ni kuingilia kati masuala ya milki za mali na ardhi za BAKWATA. Nilipokabidhiwa kiti hiki cha kuendesha nchi hii, mtu wa kwanza kuja kuniona alikuwa Mufti nyumbani. Kaja kaniombea dua kubwa sana, lakini akaja na faili linafika hivi la machangamoto ya umiliki wa mali na ardhi za BAKWATA. Nikachukua muda nikalipitia, nikafuatilia niliyoyakuta humo ndani. Nasema Mungu wangu, basi hayasemeki. Sasa kwa sababu ni kiongozi wa nchi na jina langu ni Suluhu, lazima nitafute suluhu za changamoto zinazotukabili, nalibeba, tutakwenda nalo. Lakini ni gumu kidogo, kwa sababu ukiletewa tatizo ambalo limetengenezwa na wale waliokuletea, utatuzi wake unakuwa mgumu kidogo. Lakini tutakwenda nalo, tutakwenda nalo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, nitumie fursa hii au jukwaa hili kutoa wito na kuzikumbusha taasisi zote zinazohudumia mahujaji, na hapa niungane na Sheikh Nuhu, ikiwemo BAKWATA, kuendelea kutoa huduma nzuri kwa mahujaji, huku nikiwahimiza Waislamu wa Tanzania wenye uwezo wa kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu kuitumia au kuzitumia fursa tunazopewa. Kwa sababu nchi yetu ina heshima kubwa duniani, huwa tunapewa, wanapotoa mgao wa nafasi, huwa tunapewa nafasi nyingi kidogo. Lakini la kushangaza, hata nusu ya nafasi tunazopewa hatufiki. Ukiuliza utaambiwa watu hawana uwezo. Lakini watu wa zamani wamesema kwenye nia kuna nini? Kuna njia. Si wote wanaokwenda hija wana uwezo, si matajiri, lakini wana nia ya kufanya hivyo na wanapata njia ya kupita ili kwenda kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tutumie hii fursa vizuri ili Tena kulinda heshima ya nchi yetu, sababu tunapokwenda kwa namba kubwa, ile fungu tunalopewa tunalizuia. Lakini wakiona kila mwaka tunadidimia, wanasema hawa wamechoka. Kwa hiyo zinachukuliwa, wanapewa nchi ambazo wanataka nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni kukamilisha fungu hilo la tano la nguzo yetu ya Kiislamu. Mwisho, pamoja na kuwapongeza wote waliokamilisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie Watanzania wote maadhimisho mema ya sherehe za Eid al-Fitr. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sherehe njema, pamoja na sisi wenyewe kuwa waangalifu sana, ili tusisababishe kero na ajali tukaleta huzuni badala ya furaha. Kwa hiyo wenye watoto wanaotoka kwenda sikukuuni tuwadhibiti vizuri. Madereva wetu, vijana wetu, wale wanaopiga vitu vyao alafu wakaingia barabarani, hebu warudi kwa Mungu wao. Imetosha. Yaani kama rais natoa salamu za rambirambi mpaka nachoka. Leo natoa salamu za rambirambi, kesho IGP anakutilia message nyingine. Wilaya gani sijui ngapi ngapi mabasi mawili yamegongana. Wilaya gani sijui ngapi ngapi Kitonga mabasi yametumbukia. Sijui kila siku kila siku. Inachosha. Nitoe wito kwa madereva wetu kufuata maadili ya udereva, lakini pia sheria za barabarani. Baada ya kusema hayo, sema asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kul wa am wa antum bil khair. Asanteni sana.